Na mtazamaji, timu ya Nairobi United jana jioni iliandaa mazoezi mepesi kabla ya kuikabili Azam ya Tanzania hapo kesho katika mechi ya nne ya makundi ya kombe la mashirikisho barani Afrika.
Nairobi United itakuwa ikisaka ushindi wa kwanza kwenye michuano ya makundi baada ya kupoteza mechi tatu za ufunguzi ikiwemo kushindwa mabao 2-1 na Azam juma lililopita uwanjani Nyayo hapa jijini Nairobi.
Hapo awali Nairobi United ilipoteza mechi mbili katika kundi B dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco na AS Maniema Union ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hivyo kuendelea kushika nafasi ya mwisho katika kundi hili bila alama yoyote.
Mechi hiyo itachezwa saa 1 uwanjani Amaan Annex nchini Zanzibar.
We are really prepared and we want to showcase tomorrow's match in a positive way. What I mean is we want to work and we have nothing to lose. We want to get the 3 points. If we want to remain in the same contention, then definitely we have to get the 3 points, which will give us the momentum to finish the last two on a higher note. I think that's the most important thing.